Vipi?
Bwana, mambo shwari tu za asubuhi hapo.
Sawa. Wewe wanasema ni Simba lakini umejivika jezi ya Azam. Hivi ni kweli?
Kwanza unanivunjia heshima la kwanza, kwa sababu unaniweka katika watu ambao nuksi katika Simba na Yanga, watu ambao walikuwa siwapendi duniani. Kama kuna uwezekano ingekuwa Mwenyezi Mungu anasikia dua yangu, watu timu ya Yanga na Simba zote zife mbili.
Kipindi kile upo bandarini, lakini wanaokujua wanasema wewe ulikuwa unashabikia Simba
Bandari gani?
huko kwenu.
Basi sija kufanya kazi bandari.
Eh bwana, eh bwana, mmekata nyuzi ya Yanga, mliikata nyinyi.
Hayo maneno tu. Naam.
Tabora jana kaja kashindilia. Unaona wapi Yanga sasa hivi?
Bwana, kwanza sisi hatujakata news. Sisi tumekata marinda. Sisi tumekata marinda. Hawa ndugu zangu hawa sijui walikosea wapi wao. Lakini sasa unajua binadamu kukosea imo. Kwa hiyo walivyokosea wao, mimi nikajua ile password iko wapi, nifanye nini.
Mmewawekea vikamera vidogo vidogo kule ndani kule. Hata akikojoa mnawaona.
Na sasa hivi sio
Na wameamua kuviziba sasa.
vikamera tu.
Waviziba mmeanza kulalamika.
Nasema hivi, sasa hivi sio vikamera tu. Wale watu wamechunguzwa. Kama kwanza wale watu, kuna baadhi ya wachezaji wanapiga sindano za nguvu pale kula vidonge. Umeelewa? Baada ya kujulikana Aziz Ki, muangalie sasa hivi Aziz Ki yule alipocheza na Azam alikuwa yule, Aziz Ki alivyocheza jana alikuwa yule.
Au nafikiri Aziz Ki shida ni Aziz Ki kuchoma sindano au shida Aziz Ki uloto umeisha miguuni?
Ndio hayo. Kwani nguvu zinakuja wapi? Nguvu zinamaliza humu ukishakutumia madonge.
Uloto sio kama Hamisa anaumaliza. Mpaka jana walimletea na Hamisa pale.
Hakuna kina Messi wale pale, kina Ronaldo wana wanawake pembeni. Tena Ronaldo ndo malaya, lakini vile vile Ronaldo unamkuta yuko fiti kwa sababu hatumii madawa. Umeelewa? Hamisa Mobeto tunamsingizia tu. Umeelewa? Isipokuwa bwana, mimi juzi alichonikera mchezaji ni mmoja tu pale katika Azam, Idi Nado. Idi Nado ndo alitufanyisha sisi tusiwe tuna magoli mengi. Ana uyanga uyanga. Idi Nado anapewa nafasi, ingia hiyo hapo. Anatana, anageuka nyuma, anarejesha mpira. Unamrejeshia nani nyuma wakati sisi tunatafuta goli ndugu yangu? Ha?
Lakini Yanga alipewa kadi nyekundu dakika 21, mkaamua baada ya kupata goli mkarudisha timu nyuma kabisa. Uone kama timu yenu ilikuwa haiwezi kuwakabili Yanga kama ingekuwa Yanga amekamilika.
Unajua kupewa kadi nyekundu mchezaji kisha tukarejesha timu nyuma sio kosa hilo.
Mliamua kulinda mlichokipata.
Tulienda kujipanga upya.
Kujipanga upya, kwa nini usipeleke tena mashambulizi?
Si tulikuwa tunapeleka ya kushtukizia.
Mangapi?
Tumepeleka kama manne bana.
On target moja tu ndo goli.
Mtu anaojua hiyo hiyo moja anafunga.
Uone kama timu yako bado ina shida?
Timu yangu haina shida sasa hivi.
Ina shida kwenye kushambulia.
Hakuna.
Hakuna shida.
Timu yangu haina shida kwa sababu watoto sasa hivi wanajituma. Yule mpumbavu yule Mkolombia yule anatuletea madawa kulevya pale, wewe umemuona juzi, angekwepo tusingepata goli yule. Mchezaji karegea. Hawezi chochote. Umeelewa?
Si mmesajili wenyewe lakini wa Colombia.
Tuweza kuwa tumesajili siku nimekuambia kakangu pale kuna wapigaji. Umeelewa? Kuna Popati pale. Popati antumiza ndani ya nafsi.
Mmeshangilia wiki mzima na furaha bado inaendelea.
So wiki nzima tumena shangilia mwezi. Ukasema wiki nzima? Mie mwezi. Yaani mimi kumfunga Yanga. Kumfunga Yanga.
Lakini hamuoni mkiwa mnacheza na Yanga mnafungana mara mnalipana, huyu anatangulia afu huyu anakuja kumlipa mwenzie. Sasa furaha hiyo kubwa ya nini imetokea juzi?
Unaambiwa unachokipata kidogo furahia.
Huoni kama timu yako ni mbovu tu bado haijaimarika tu ndio maana mmefurahia baada ya kumfunga Yanga?
Timu yangu sio mbovu. Hamna, timu yangu sio mbovu, ni mfumo tu watu pale waliokuwepo wanataka kumwingilia kocha maamuzi yake. Na Tausi sasa. Tausi kasema mkitaka kuniingilia mimi nageuka njiwa na ruka hapa. Na kuachieni bomu lenu. Niacheni nipange safu ya wachezaji ninaowajua mimi. Umeelewa? Niacheni safu ya wachezaji ninaoijua mimi. Sasa wewe leo unakuja unaniambia nani Baka kapewa kadi, unakuwa huna wachezaji wengine. Kitimu inatakiwa namba moja iwe na watu wawili. Timu inatakiwa namba moja iwe na watu wawili.
Wanajobu Wana Jobu, wana Baka, wana Mwamnyeto, wana Andabwile.
Asa
Andabwile kaumia jana ndani ya mechi.
aha.
Jobu ana kadi ya njano.
Ndio.
Baka ana kadi nyekundu.
Ndio.
So wachezaji watatu wanawakosa kuwatumia, kila namba ikiwa na wachezaji wawili wawili. Wale wawili wawili ndani ya hawa wawili wawili, wachezaji watatu hawapo ndani ya kikosi.
Au wawili wawili, au huyo Jobu hana mwenzake.
Jobu mwenzake si Andabwile, Baka mwenzake Mwamnyeto.
Yuko wapi? Mwamnyeto anacheza pamoja na Baka siku zote wale, namba moja. Utakuta Baka yumo, Mwamnyeto yumo.
Mmoja anamtuma mwenzie,
Sasa yeye kwa nini kashindwa kumtuma mwenzake leo hiyo jana?
sikaumia mwenzie aliyokuwa naye.
Ndio tukakwambia tutaki kumtegemee mtu mmoja.
Ina maana wewe umesema kila namba inatakiwa iwe na wachezaji wawili. Namba za nyuma Yanga kuna wachezaji wawili wawili. So kama namba za nyuma zina wachezaji wawili wawili, wachezaji wote wamepata matatizo. Ndio anarudi Khalid Aucho kuja kucheza kama beki ya kati.
Kwa hiyo ukiona hivyo maji yashazidi unga. Hawana wachezaji sasa hivi kwa sababu kwanza Yanga timu yao wazee wengi. Umeelewa? Na Yanga kama utawafuatilia
Lakini hawa wazee unawazungumza wengi, dakika 21 wanapewa kadi nyekundu, unashindwa kwenda kumshambulia kweli? Siku ambayo ilikuwa siku ya kwako kushinda mechi nyingi siku ile. Ukitaka ujue hivyo hivi wewe una timu kweli?
Nimekuambia timu nayo na nilifelisha pale Idi Nado. Yaani namkumbuka sana Sopu, namkumbuka sana Sopu.
Kwa nini usimtoe Dinado?
Angekwepo Sopu pale, wale matano walikuwa wanakula wale shehe.
Lakini Sopu tangia amejiunga na Yanga, amejiunga na Azam, hajawahi kuwafunga Yanga.
Unaposema wewe.
Hajawahi kuwafunga Yanga.
Hujafuatilia wewe.
Amewafunga Yanga akiwa na Costi.
Una uhakika hicho? Sisi hao tushakanyaga huyo huyo Sopu kashapata goli moja pale. Umeelewa?
Hata Idinado lakini kashafunga Yanga.
Idi Nado kuwafunga Yanga kiunafiki tu. Idi Nado ukitaka kumjua Idi Nado, icheze Azam na Simba. Anabana mpaka matako huku. Umeelewa?
Sio kama ni Idinado tu anaamua kuonesha uwezo wake binafsi na hata anapocheza na Yanga, lakini nyinyi Azam kama timu ikicheza na Simba mnalegeza kila kitu, nyuzi zote zinakuwa ziko wazi.
Hakuna mara hii Simba katuotea tu. Umeelewa?
Ameotea goli mbili.
Hata ingekuwa tatu.
Hauoni kama nyinyi ndio mlimuotea Yanga kwa goli moja?
Umeelewa? Si Yanga tujamotea. Yanga sisi mara nyingi katika ligi sisi tunagawana pointi. Umeelewa?
Ameupiga mpira mwingi, lakini siku ile Yanga nyinyi mmerudisha timu nyuma.
Ana kupiga mpira mwingi, je, umepata matokeo?
Kigoli kimoja, lakini
Jana Yanga hajaupiga mwingi.
jana Yanga hajapiga mwingi. Jana ndio siku ambayo amecheza mpira mbovu kabisa.
Kaufanya nini? Mpira mbovu eh?
Goli tatu.
Kwa hiyo basi ndo washapoteana wale ndugu yangu. Safari nakwambia ubingwa anachukua Azam
Ubingwa gani?
wa ligi kuu.
Sio mapinduzi.
Mapinduzi? Tunacheza kombe la Mapinduzi hapa wakati sisi tunacheza ligi kuu.
Maana nyinyi tumewazoea kuona mnachukua mapinduzi tu.
Nasema hivi, tushapita na mambo yale ya kusikiliza kwenye watu tu. Azam hivi, Azam. Safari hii tunachukua ligi kuu hapa.
Unaiona timu yako inaenda kuchukua ligi kuu.
Ile tena bila wasiwasi wote na disha dogo naongeza watu pale.
Sasa wale wa Colombia unaondosha.
Colombia ataondoka pale.
Uoni kama unafanya utoto?
Sifanyi utoto kwa sababu hela ipo.
Kwa maana hiyo hela ndio inawapa jeuli. Lakini huo ni utoto, huwezi kusonga mbele kwa sababu utakuwa unaboresha kikosi kila siku.
So utoto. Ukisha kuona nyumba yako pale inaufa, bomoa, eka sawa.
Lakini si bora ujenge tena msingi, uanze tena uvunje uanze tena msingi upya.
Uimarishe msingi. Sivunji.
Umeona Simba walivyoanza msingi upya.
Simba nani bwana? Wewe usinitajie hao utopolo hawa. Wanaenda wanafunga.
Lakini hao wao wamekukanyaga wewe goli mbili.
Sio tatizo kunifunga mimi, na mimi nimemfunga bwana wao. Wanaenda kukubali kizembezembe tu wale. Tembeza viatu mule. Wale ukatembeza viatu hawachezi.
Kwa
Simba anataka kuleta mpira wa Barcelona cha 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 nini, piga kiatu, piga kiatu, aucho pressure, ngoma zinaingia kati pale.
hiyo unawafundisha sasa hivi wapige viatu.
Sana. Azam kwa viatu tu mimi namkubali.
Lakini hao hao Yanga nyinyi waliwapakata goli 4.
Sisi tulifungwa goli 4 kwa uzembe wa viongozi kutaka lazima kuna wachezaji fulani wacheze.
Yanga wakitimia nyinyi hamwezi kuwafunga.
Juzi tulipowafunga hawajatimia pale.
Walikuwa nusu.
Walitimia au kutimia?
Walikuwa nusu.
Walikuwa nusu wangapi?
Kwa kadi nyekundu uwanjani walicheza 9
Alipewa kadi ndani ya mchezo, nje ya mchezo?
ndani ya mchezo na goli mlipofunga, lakini baada ya mtu kutoka.
Ndani ya mchezo.
Sheria ya mpira inasema ili mechi ichezwe wachezaji wangapi?
Kuanzia wachezaji 11
Wakipungua zaidi ya 11
wakiwa 7 mpira hauwezi kuchezwa.
hauwezi kuchezwa.
Lakini wao walikuwa 9 uwanjani.
Inaruhusu mwisho ngapi?
Inaruhusiwa mwisho 7.
Mwisho 7. Wakiwa 7 wanacheza.
Wakiwa 7 na kuendelea wanacheza.
Sasa kwa nini unasema wachezaji pungufu?
Lakini walikuwa nusu, nyinyi mlikuwa 11 neti uwanjani.
Wao sikapungua mmoja tu kwa utomvu wa nidhamu.
Lakini kwa nini mshindwe kuwafunga goli nyingi?
Sisi tunachotaka pointi hizi kaka. Na sisi ndo tumefungua pale, tumekata marinda. Sasa hivi hawa bwana, sasa kila atakayeingia pale anajipigia tu, kila anayeingia pale anajipigia tu. Na utakuja kuniambia
Lakini nyinyi ni wa nyumbani tu, wao ni wa kimataifa.
kimataifa nini? Imezaliwa mwaka 1935, katuletea kombe gani? Pamoja na shetani wake mwekundu.
Wewe umeleta kombe gani ulioshiriki?
Mimi sijaleta kombe lolote kwa sababu nimezaliwa juzi tu hapa.
Hiyo juzi, lakini mwenzako hata Mamelodi naye kazaliwa juzi, lakini ana makombe kibao.
Mamelodi mimi na yeye tofauti. Mamelodi kwanza,
Tofauti ni nini wakati timu zinamilikiwa na watu?
Mamelodi mimi kanizidi kiuwezo wa hela.
Wewe ni tajiri hapa.
Mimi tajiri kwa Tanzania.
Lakini hata kombe la shirikisho linakushinda kulibeba kulileta.
Ukisema kombe la shirikisho Yanga kapita, kombe la shirikisho Simba kapita, umeelewa?
Wewe ni tajiri,
Lakini hao hao waliopita wamekosa kulileta hilo kombe.
wewe ni tajiri wa Tanzania, ligi kuu na makombe mangapi? Zaidi ya kombe moja tu.
Hilo hilo moja linanitosha mimi.
Kwa hiyo wewe ni bingwa wa kombe moja tu.
Waambie waulize hao wenye makombe 29, wenye makombe 30 wanaosema, umeelewa?
Nikisema
Mpaka leo hawajatuletea chochote hapa.
wewe ni bingwa wa Mapinduzi utakataa hiyo kauli?
Mimi sio bingwa Mapinduzi, kwa sababu katika Mapinduzi mimi siongozi kwa na makombe mengi.
Wewe ndio unaongoza kwenye kombe la Mapinduzi kubeba kombe.
Hayo maneno tu. Hayo maneno tu, fuatilia.
Unakataaje? Nikisema wewe bingwa wa Kagame utakataa hilo?
Kagame kila mtu kashiriki.
Lakini wewe ndio bingwa, umebeba beba sana.
Kwa sababu tulikuwa timu nyingi pale.
Basi tuseme wewe ni bingwa wa Kagame, sio bingwa wa ligi kuu.
Kagame sasa hivi sioni mimi. Sijui imerudi.
Basi ni bingwa wa Mapinduzi ambayo inaanza Januari.
Sio bingwa Mapinduzi, mimi nataka ligi kuu mwaka huu niichukue hii.
Hauna timu ya kuchukua ubingwa.
Utakuja kunifuata hapa ndugu yangu. Hawa mafulafula wenyewe hawa. Hawa Simba na Yanga. Juzi kafungwa hapo goli la nini, wanasema mpira umetoka nje. Wenyewe kwa wenyewe wanagombana hao. Baba na mtoto. Wenyewe kwa wenyewe mpira umetoka nje, mpira hivi. Mtajua na nyenu, nyewe nyote nyewe. Okay, mbwa kumtajibwa. Umeelewa? Kwa hiyo hawa mimi sitaki hata kuwaona katika ulimwengu wa soka, kwa sababu hawa ndo wanaharibu mpira wa Tanzania. Mpaka Hasani Zungu siku hiyo anaongea, kaka hapa hakuna timu baada ya Simba na Yanga. Unatuletea siasa katika mpira sisi. Sisi hatutaki siasa katika mpira. Umeelewa?
Unazidiwa mpaka na Mtibwa, lakini kwenye kuchukua kombe.
Mtibwa ananizidi nini? Mtibwa kwanza kazaliwa zamani.
Wewe una kizingizio kuzaliwa zamani ama kizingizio masozi za uchumi?
Umeelewa? Umeelewa? Na Mtibwa Mtibwa mimi nimemkuta tayari kashachukua makombe mawili.
Kwa nini wewe una uchumi imara, kwa nini usichukue kombe?
Umeelewa? Na mimi nakuja huko, nishachukua moja, naongeza jengine moja na nachukua jengine la tatu mwakani.
Hii kauli ya kila siku nakuja, kila siku nakuja, ufiki tu.
Kufika nitafika tu, mwendo mdogo mdogo tu. Hata mtoto atapozaliwa kwanza analala tu, kisha anataka kuwekwa tata kitako, kisha hivi na hivi anapiga goti, maisha yanaendelea.
Mwendo mdogo mdogo, uoni mwendo ni kama wajongoo.
Hakuna. Huyo jongo mwendo mdogo mdogo anafika.
Lakini anapapasia, haoni anapoenda, hajui.
Sasa mimi sio jongo.
Uoni kama Azam ina mwendo wa jongoo?
Mimi macho nayo. Nani?
Azam uoni kama ina mwendo wa jongoo?
Azam haina mwendo wa jongo. Na tena Azam sasa hivi baba ukiigusa. Ukiigusa. Yaani natamani turudishwe Simba sasa hivi nikiigusa. Yaani simuonee huruma katika tatu huyo.
Simba wamekamilika.
Kakamilika nani?
Timu uoni inavyocheza ile.
Anacheza nini?
Shabalala yupo nje, pengo alionekani.
Shabalala pengo liko nje haonekani. Waeke siku kwa sisi, kisha Shabalala yupo nje, sijui nani awepo nje, kisha waangalie kitu kinachotokea.
Ayubu yupo benchi.
Ayubu nani?
Golini Kamala, hakuna pengo.
Ayubu nani?
Manula yupo benchi.
Kamara huyo akipigwa mpira hapa na kule goli. Kisha sema tumerogwa. Mmerogwa na nani?
Lakini hao hao Simba unawazungumzia wewe ndio waga wanakuendeshaga.
Ndio.
Tena wanakuendesha kweli kweli.
Kunaendeshaga tunaendesha. Kunaendesha tunaendeshaga. Ikisha kuna kitu kimoja mimi nataka nikueleze.
Mmekimbizia mechi Zanzibar, lakini huko kwa Zanzibar wameenda kuwakaanga.
Haina shida, ndo mpira. Messi katai.
Next time Azam Complex mnaenda, next time mnaenda kukutana Mwenge.
Haina shida.
Unafikiri unatoka machinjioni
Nani? Hawa mimi mapema tu raundi ya pili.
mapema? Wakati hiyo mapema ulizungumza wakati mnaenda kucheza Zanzibar.
Raundi ya kwanza sio shanipiga. Wenyeji tulikuwa sisi. Raundi ya pili wenyeji wao.
Tuseme
Wanipeleke pale Kinondoni pale.
hivi Simba hawezi kuwa kibonde wako, wewe kibonde wako labda tuseme ni Yanga.
Mimi wote wanawakanyaga. Hakuna siku nilikuwa sijamkanyaga. Huyu nishamkanyaga Simba. Kuna kipindi Simba nikimpiga Yanga hao wanaongea antukazia sisi tu. Antukazia sisi tu, akikutana na Yanga anafungwa. Tukimfunga Yanga, Yanga naye watu wanaongea antukazia sisi, akikutana na Simba anafungwa. Hawa watu wao sijui tuweke katika fungu gani hao. Hawa kiutaratibu wao ndugu yangu hawakubali kufungwa. Lakini sasa ninachokwambia kimoja kikubwa. Sisi pale Azam kinachotutafuna, umenelewa, ni uongozi uliokuwepo pale tu. Umenelewa? Timu sio mbovu na hela haina tatizo yoyote. Kilichokuwepo pale ni viongozi waliokuwepo pale wanatutafuna sisi.
Lakini hao viongozi ni juzi tunazungumzia hapa, wamefurahi sana kuifunga Yanga, tena wamefanya sherehe na sherehe zinaendelea. Sasa wewe unawalaumu nini?
Hakuna, kwa sababu unajua unaweza kushangilia kiunafiki.
Kiunafiki, lakini sherehe ilianzia uwanjani, haishi mpaka ishe.
Unaweza
Lakini mpira ulivyoisha mmefanya sherehe, watu mmekunywa, mmeoga.
nasema vipi? Popati, umemwona Popati yule? Popati Yanga. Umenisikia? Popati nani? Popati Yanga.
Yanga vipi wakati anafanya kazi Azam?
Umeelewa? Kufanya kazi sio tatizo.
Ulimuona alivyofurahi Popati?
Kwani msemaji wa Azam ule si Yanga lakini afanya kazi Azam.
Unausha.
Msemaji wa Simba ule Yanga lakini afanya kazi Simba. Mtu anafuata mshahara, anatenda kazi kwanza.
Kwa hiyo wasemaji wote unataka kusema ni Yanga?
Wale pale kwa Azam ule Yanga, wale kwa Simba ule Yanga.
Zaka za kazi, lakini ni Simba.
Ndo nikakwambia wale ukopo pale wote pale uongozi uliokuwa pale tunatakiwa tuupige msasa sisi.
Msasa unapigaje ili hali wale wako pale klabuni kwako na wao wanaitumikia klabu ni wamekuwa wanachama na mashabiki wa Azam FC?
Kuna kitu kilikuwa hakina mwisho.
Basi inawezekana hata wewe ni Simba kweli
Mimi sio Simba. Tena ukinichinja hapa inatoka rangi ya blue ile ya Azam hii.
ya ukwaju.
Umeona? Mimi sivai jezi za utopolo topolo, ziko hapa jezi za kama utumbo wa kuku.
Lakini Azam imeanzishwa miaka ya hivi karibuni, hata miaka 15 haijafika. Unataka useme kwamba wewe ni shabiki wa Azam kindakindaki?
Tena vibaya vibaya.
Miaka 20 haina. Huko nyuma inaonekana ulikuwa na timu unapenda.
Mimi sina timu yoyote ndugu yangu nilikuwa naipenda. Mimi si maana hata sijui nikikueleza vipi ili nafsi yangu ikubali.
Mpira umeanza kupenda juzi.
Mimi story ya mpira bwana ilikuwa kupenda, nilikuwa sina mawazo ya kufuatilia mpira. Kwanza hilo leo.
Basi tuseme mpira umeanza kupenda juzi 2007
Baada ya kuiona Azam inafanya vizuri, inatoka mshindi wa tatu, mshindi wa pili, mshindi wa tatu, mshindi wa pili.
au
Nikasema hii timu hii ndo timu iliyoleta mabadiliko Tanzania.
mpira umeanza kupenda 2014.
Wewe sasa hapo utaweka wewe hayo mambo kama 2014, 2013, 2015, 2020, hiyo la kwako wewe.
Basi tuseme hivi we mpira hujui.
Mimi nasema ni mshabiki wa Azam.
Basi tuseme hivi we mpira hujui.
Mimi mpira nauelewa sana
Unauelewa kabisa.
sana, na ndio maana niko Azam. Sasa kama ningekuwa siuelewi ningeenda Azam mimi, si ningekaa nisikilize maneno ya watu tu, makelele za mitaani humu. Lakini mimi nakwambia kaa utulie. Huyu Yanga huyu nimecheza mimi sana, nilikuwa nacheza beki mbili.
Uliwahi kucheza mpira? Ndoto yako ilikuwa kucheza timu gani?
Sina ndoto ya kucheza timu yote, nilikuwa najifurahisha tu mimi mwenyewe.